Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa BVP Online. Leo ni siku nyingine tena na imani kwamba Mwenyezi Mungu ametujali, ametupa uhai katika kujiandaa katika siku hii ya leo ya Jumatatu katika ujenzi wa taifa. Basi na wewe unakumbuka kufuatilia habari kemkem ambazo zinapatikana kutoka hapa katika channel yako ya online BVP katika kipindi cha magazeti kila siku asubuhi, ukiletewa na mimi mtangazaji wako Senko AKJ Jogoo Farasi Mweupe katika habari kemkem za magazeti za kurasa mbele na kurasa za nyuma ambazo zinazojiri hapa nchini za kisiasa, za kiuchumi, pamoja na michezo na hizo za burudani za michezo kutoka nje ya nchi za kimataifa huko ambazo unaweza kuzipata kila siku. Na leo Jumatatu tukiwa katika habari hizi kemkem za magazeti hapa nchini Tanzania ndani ya BVP Online TV, basi tunakuletea habari kemkem ambazo zinaweza kukujuza hapo popote ulipo mpenzi mtazamaji wa BVP. Basi moja kwa moja tunaanza na gazeti la Mwana Spoti. Mbele linasema kwamba Kanda afuta usajili wa Ivory Coast Simba. Madrid yakubali yaishe kwa Paul Pogba. Hapa tunasema hatari chama watu wabaya langoni kwa adui. Bosi AC Vita sasa rasmi Tuisila na kuja Yanga. Sababu Simba Yanga kumuombea Mwamnyeto. Aitaja Simba ni kama Msuva mpya Jangwani. Meddie Kagere bado saba tu. Tukishuka hapa chini katika ukurasa wa nyuma, Mwana Sport anasema hafai yule. Sechi asema jinsi Lun amemtesa. Tukishuka tena huko chini katika gazeti la Nipashe tunasema kwamba Sido ya JPM ilivyomtengenezea viwanda 4,500 na ajira maelfu. Ubunge wa Mwambe, shirika kumshtaki Ndugai kotini kuu. Ni baada ya spika huyo kutupa barua ya Chadema iliyomtaka. Endelea ukurasa wa pili, utapata habari kama balaa la corona. Ofisi ardhi mikoa rasmi Zanzibar yaibua tena hoja ya kuingia OIC. Singida United yataka ligi kuu baada bara ifutwe, ukurasa wa 23. Maoni katuni ukurasa wa 6. Katika gazeti la michezo upande wa mbele wamesema kocha Azam FC asifu sifa kumjibu. Afu Lamin aomba miaka miwili Yanga, akitaka kujifunga hadi 2023 uongozi wampelekea email, atoa neno. Katika gazeti la Uhuru hapo tunasema BAKWATA akataka msikiti ufunguliwe. BAKWATA yataka msikiti ufunguliwe. Shehena sukari yatua. Ni mzigo mkubwa uliopakuliwa kwa saa kadhaa ndani ya daa. Pia kuna wengine. Okay, tukishuka chini hapa tunasema kwamba Lukuvi atangaza neema nchi nzima. Katika ukurasa huu wa Uhuru tena tunasema KMC kuongeza wachache. Ndemba hapakaliki Simba. Mganga atoboa siri. TOC ya TOC ya waasa makocha riadha. Habari Leo nasema Uingereza yapeleka sampuli virusi vya korona Marekani, ukurasa wa 3. Makandarasi goigoi walea kutemeshwa 10 ya malipo. Asilimia 10 ya malipo. Waliopona kwa dawa ya nimu wasimulia. Mlema aeleza sababu kumpitisha JPM Oktoba. Jinsi ya kujikinga na virusi vya korona. Hapo tunasema kwamba kiongozi wa Chadema amvaa Freeman Mbowe. Katika gazeti hili la michezo tunasema Habari Leo. Tyson nipo tayari kwa mpambano. Navy Kenzo kuja na albamu ya pili, ukurasa wa 21. Tunasema Gold Gareth J ampiga Ferguson Tekio bila mashabiki.
Wadhamini wanusuru timu za ligi kuu bara. Katika gazeti la Mwananchi tunasema mambo haya manne kubadili athari corona. Virusi vya corona kutoka Wuhan hadi duniani. Tunasema hapa mafuriko nyumba ya Mungu haribu makazi ya kaya 132. Alafu tukishuka hapa chini tunasema polisi yahusisha waganga wa jadi mauaji ya watu 34 Geita, ukurasa wa pili. Mwananchi michezo, promota amtajia Mwakinyo pa kuanzia. Wakali sita waliodumu timu moja miaka mingi. Katika gazeti la Majira hapa tunasema ofisi za ardhi kila mkoa zaanza rasmi, ukurasa wa 3. Tunasema hapa gazeti huru la kila siku hili linasema Askofu Minde, tumshukuru Mungu kwa nafasi hii ya ibada. Maeneo vituo treni ya SGR yawekewa mkakati. Waziri Zungu ataka ripoti za athari bwawa la Kidatu, bwawa la Kidatu. DC Chonjo atoa amri kukamatwa kwa mkandarasi. Sukari yauzwa kwa kificho Dar es Salaam mikoani. Ni kutokana na wauzaji kuogopa kukamatwa kwa kukiuka bei, ukurasa wa 4. Elekezi ya serikali kilo ya paa hadi shilingi 4,000, maduka mengi yaishiwa. Baraza la madiwani laagiza watumishi watatu kukamatwa. Kalemani mkandarasi aliyeshindwa kukamilisha REA kukatwa 10%. Utafiti wa baini chloroquine haiwezi kutibu corona. Katika gazeti la Majira hapa nasema Mpoto mama na nguzo muhimu kipindi hiki cha corona. Mpoto mama ni nguzo muhimu katika kipindi hiki cha corona. Halafu akisema hapa email ya mkabidhi email ya mkabidhi Tishi Shimbi Lungu. Tunasema ligi Burundi kuanza tena Mei 21. Mtanzania tunasema sukari ya sakwa kila kona nchini. Mengine yaibuka kuondolewa meya Ubungo. Diwani Mbaloni kwa kuhamasisha kupigwa DC, ukurasa wa pili. Na ni katika gazeti la Mtanzania. Na Mtanzania michezo tunasema Ommy Dimpoz kufunga ndoa, ukurasa wa 21 hapo unapata habari kuhusu Ommy Dimpoz. Vikosi imara VPL vilivyo hatarini kubomolewa. Tukishuka chini hapa tena tunasema kwamba Fabio Cannavaro ataka timu England. Halafu tukishuka chini sauti ya Mtanzania daima tunasema kwamba katika habari ndogo ndogo hapa tunasema diwani ashikiliwa kuhamasisha DC kupigwa mawe. Habari tunasema NEMC TANESCO wapewa siku 10, ukurasa wa 6. Michezo klabu VPL zapozwa machungu, ukurasa wa 24. Chadema yafanya maamuzi magumu. Mbowe aongoza kikao cha kamati kuu kidijitali akiwa lockdown nyumbani kwake. Tunasema hapa sukari kaa la moto yaadimika kila kona. Waziri asema corona kikwazo wananchi wa haha. Baba sauti ya watu Tanzania daima michezo kaka tuchati ya Rostam usipime. Alafu tunasema klabu VPL zapozwa machungu. Gwambi na FC ya waita wawekezaji. Mpaka hapo mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa BVP Online, sitakuwa na tena na la ziada mpaka hapo kesho tena. Mwenyezi Mungu atakapotujalia uhai basi tutakutana tena, ila tu kumbuka kusubscribe katika TV yako ya online BVP, alafu kisha unabonyeza kengele, unaendelea kupata mambo kemkem. Fuatilia mambo ya michezo, kipindi cha Sport Corner, vipindi vya habari mbalimbali za matukio hapa nchini.
Unaweza kujijulia mambo mengi sana na kufahamu mambo mengi sana kupitia BVP ambapo tunakuletea habari kemkem za burudani na mambo mengi sana, hasa michezo, hasa magazeti. Kumbuka ulikuwa na mimi Seko aka Jogoo Farasi Mweupe, mpaka hapo tena majaliwa kesho tarehe 12 tena katika kipindi cha magazeti asubuhi. Mungu akubariki na Mungu akujalie katika ujenzi wa taifa. Asante, asante sana.